Makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Evangelist Justus Gospel na tena mimi ndiye overseer wa district ya Nairobi wa kanisa la Light World. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua nilijua Light World 2018 ndio nilikutana na Light World. Bwana asifiwe sana. Na Light World ikanisaidia katika mambo fulani ya kunisaidia kwa Injili. 2018. Bwana asifiwe sana. Na Light World ikasimama na mimi. Kuna mahali ambapo nilikuwa nafaa nipeleke Injili na wakasema ya kwamba tunafaa tukuwe na barua ya kupeleka Injili ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo wakati kuna mahali tulikuwa na hapo mahali palikuwa pamechafuka. Hawakutaka tupeleke Injili. Bwana asifiwe sana. Lakini Light World ikasimama na mimi kuhakikisha kwamba Injili ya Mungu isonge mbele. Bwana asifiwe sana. Baada ya hiyo miaka ilikuwa miaka mingi, sasa tukarudi 2024 tukaanza mikutano. Bwana asifiwe sana. Mungu akawakumbuka kwa sababu ya yale mambo mazuri ambayo mlitenda. Haijalishi itachukua muda gani, lakini ukitenda mema lazima utalipwa. Sana. Wewe ngoja tu muda wa Mungu. Na nafurahia sana kujiunga na Light World kwa sababu lengo letu ni kupeleka injili mbele. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu ametuitia. So niko na neno la Mungu ambalo nataka nishiriki na nyinyi kidogo kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yeah. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11. Mathayo mlango wa 11, alafu tutasoma kifungu cha 20 mpaka 24. Hapo ndio mada yetu inatokea. Mada yetu ni ya kwamba ladha ya wokovu ni matunda yake. Bwana asifiwe sana. Yaani ladha ya wokovu ni faida. Matunda ni faida ambayo Mungu anazungumzia hapa. Ndio ladha ya nini? Ya wokovu. Nasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11 pale 20 mpaka 24. Kisha Yesu akaanza kuilaumu muji ambayo ingawaje alifanya miujiza mingi humo, watu wake hawakutaka kutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida. Maana kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika kule Tiro na Sidoni, watu wake wangelikwisha vaa magunia kitambo na kujipaka majivu na kutubu. Hata hivyo naambieni, siku ya hukumu nanyi mtapata adhabu kubwa kuliko Tiro na Sidoni. Na wewe Kapernaumu, je, utajikweza mpaka mbinguni? Utakapoporomoshwa mpaka kuzimu. Maana kama miujiza iliyofanyika kwako ingelifanyika kule Sodoma, mji huo ungalikuweko mpaka hivi leo. Lakini nawaambieni, siku ya hukumu wewe utapata adhabu kubwa kuliko Sodoma na Gomora. Bwana Yesu sana. Mungu anazungumzia faida ya wokovu. Bwana Yesu sana. Hiyo faida ndio itakayokuingiza mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba mahali ambapo Yesu alizaliwa alifanya mambo makubwa pale, ishara zote, miujiza na maajabu. Lakini wale watu hawakuona zile ishara. Wale watu hawakuonako kitu ya maana kutoka kwa Yesu. Lakini akawaambia vile vitu ambao walifanyiwa, ingelikuwa ni watu wengine wangekuwa wameshukuru. Bwana asifiwe sana. Ingelikuwa ni watu wengine wangelikuwa walishatubu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba wewe wakati umepewa neema ya wokovu, umetumia hiyo neema kuleta faida gani katika wokovu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi ambao tumeokoka ndiye alikuwa anazungumzia. Wakati umeshaokoka, faida gani ya wokovu ambao unaleta kwake Yesu?
Hapo ndio ilikuwa changamoto. Na akapata kwamba wale walio katika wokovu, wale watu wa Korazini pale, watu wa Betsaida na Kafarnaumu, mahali ambapo wokovu uliingia, walikataa ile wokovu.
Amen.
Akawaambia hata heri watu wa Sodoma. Akawaambia Sodoma iliangamia kwa sababu haikupatana na mambo kama haya. Ingelipata ile vitu ambavyo mlipata, nyinyi hamungeangamia. Sodoma haingefanya nini? Haingeangamia. Alikuwa anazungumzia we mtu ambaye umeshaokoka, ukakubali kumfuata Yesu Kristo, umeshakuwa chumvi ya dunia. Bwana Yesu sana. Umeshakuwa mti ambao unakuwa na matunda. Katika maisha yetu hakuna mtu ambaye anafanya kitu ambacho hakina faida. Ama tunadanganya? Kuna mmoja amefungua biashara lakini kila siku anaenda hasara akisema amina hapa. Kuna mtu yote anapeleka mtoto kwa shule amaliza kuwa mwendazima kwa kahaba. Akijua kwamba huyu mtoto nikimaliza shule atakuwa afanye ukahaba. Huyu mtu anafurahia hiyo kitu kama hiyo. Kila mtu anapofanya jambo lengo lake ni faida yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na Yesu kutuokoa sisi na kututenga ya kwamba tutoke tuende duniani tuhubirie watu, anataka kuona faida ya sisi kutuokoa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana anasema ya kwamba sasa sisi ambao tumepata hiyo neema, tusipoitumia vizuri, sisi ndio tutapata adhabu kubwa siku ya hukumu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So, wewe wakati umeokoka na umekataa kuleta faida katika wokovu, unachekelea mwizi na kahaba na mganga mwenye hajaokoka. Siku ya hukumu adhabu yako na mwizi mwenye atakuwa hajaokoka haiwezi kutoshana. Sijui kama tunaelewana. Wewe adhabu yako itakuwa kali kwa sababu uliokolewa uleta faida na ukakataa kuleta hiyo faida.
Amen.
Sasa utajipata kwamba kifungu chako, adhabu yako kwa kiti cha Mungu itakuwa kali hata kuliko yule mganga sahi mwenye atakufa akiwa kwa uganga. Sio kama tunaelewana? So wakati unaokoka, lengo kubwa la Mungu kukutoa katika familia ya uchawi, familia ya ulevi, familia ya masengenyo, Mungu kukutoa katika umasikini ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ya kwamba umletee faida mwenye amekutoa katika hiyo hali ambayo ulikuwa ndani ngumu. Ama ni uongo? Sasa ni faida gani ambayo umemletea? Wewe umekuwa watu wa Tiro, umezaliwa mpaka familia, wewe umezaliwa mpaka kwa familia ambayo inajua Kristo. Unaamuka ukisikia Kristo anatajwa, lakini huyo Kristo hataki mambo yake. Kuna mtu anazaliwa hata kuzungumza habari za Kristo haitakikani. Kuna nchi hata huwezi ingia na Biblia. Bwana asifiwe sana. Huwezi ingia na Biblia na ukasema Yesu asifiwe. Wewe uko hapa umezaliwa katika familia ya Ukristo, wazazi ni Wakristo, kila mtu kwa hiyo familia ni Mkristo na bado umekataa Kristo. Na kuna mtu ambaye hajazaliwa kwa hiyo familia naye anatafuta ule Kristo ambaye unacheza na yeye.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. So kitu ambacho Mungu anataka baada ya kutuokoa ni nini tunamletea? Mzazi huwa anafurahi wakati amesomesha mtoto akamaliza kama ni shule, akapata kazi, akamjengea nyumba, akamsomesha hata wengine. Huyu mzazi atashukuru huyo mtoto.
Amen.
Ama zinakwanga hivyo. Lakini mtoto ambaye alifundishwa hata ng'ombe zikauzwa, mashamba yakauzwa, akaingia kwa wizi na ulevi na usherati, huyo mtoto anakwanga kwa faida kwa wazazi kweli? Wewe utafurahia kweli? Ambaye hata kuna wengine hawakusoma kwa sababu yake, walitaka akuwe wa kwanza ili afungulie wengine milango, amekataa mambo yote ambayo wazazi waliweka juu yake afaulu. Huyo mtoto hata kwa boma yako utashukuru?
Amen.
Utabaki ukilia. Sasa je, wewe ambaye Mungu amekukomboa akaweka wokovu ndani yako, utoke pale nje usaidie watu ambao hawajajua yeye wakuje, unafanyaga hivi? Wewe unajua kuna mtu ambaye wewe sasa unacheza hii neema ya wokovu unachezea. Kuna mtu anatembea kila siku akitafuta jinsi ya vile anaweza hata sikia habari za Yesu akuhubiriwe. Lakini wewe kila Jumapili kwa ushirika, mikutano ziko kama hapa Kenya tuko na uhuru wa kuabudu. Yaani hapa Kenya kuabudu ni kitu ambacho ni kama maisha. Lakini kuna mahali pengine kuabudu hauwezi. Hata kusoma Biblia hauwezi soma hiyo Biblia. Na wale watu je, na wanaabudu Mungu. Sisi tuko hapa na kanisa mzuri imetengenezwa. Kuna watu hata kanisa hawana.
Ni mtu amesimama juu ya mti, lakini wanafika pale mapema, wanatengeneza kama ni pale mti, kama ni chini ya mawe, wanaabudu pale, na utapata wako very serious pale. Lakini wewe umeshawekewa mpaka kiti mahali penye unakaa na unatulia, lakini tena hautaki kukuja hapo mahali, unataka ukuwe mtu wa kusukumwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo Mungu hataki. Ndio Mungu akasema ya kwamba wale watu ambao waliokoka ndio watakuwa wa kwanza kupewa adhabu, au ndio watakuwa wa kwanza hata kwanza kuhukumiwa, sisi ambao tunahubiri, kwa sababu Mungu alituita akitarajia kuna kitu ambacho anafaa kutoa kwetu. Bwana asifiwe sana. Yeye anasema mtu wowote usiozaa ufanye nini? Ukatwe na usibaki tu pale, tena uchomwe, au uishie pale. Yesu wakati alikuwa na njaa akitembea na wanafunzi, akaenda kwa mti fulani, akapata kwamba anataka chakula pale. Huo mtu nafikiri ilikuwa ni mti ati ya maembe, alikuwa wewe. Yesu alitembea akaona kuna mtu hapa nilimuokoa, na huyu mtu anafaa kuwa ameshaokoa watu, huyu mtu anapeleka kazi yangu mbele. Akaenda kwake akapata ule mtu mambo ya maombi aliacha, kukesha alikataa, mambo yote ya faida kwa kanisa, wakimwambia tufanye kazi ya Mungu iende mbele ni kupingana. Hadi ule mtu amekuwa mtu mbaya hata kuliko ule mtu ambaye hajaokoka. Yesu akasema huyu mtu akatwe na achomwe na kalao ule mti.
Amen.
Ni mimi na wewe ambao tumeokoka na tunachezea wokovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe unafikiri kuna watu wako huko China, kuna watu wako North Korea, South Korea huko. Watu wanatafuta huyu Yesu bila mchezo. Kuna watu wako Dubai, Malaysia, mahali ambapo Yesu hatakikani, Yemen, ama ukiingia tu na Yesu na Biblia, unafaa ukuwa umekamatwa na uko kwa jela.
Amen.
Watu wako huko wanaingia kwa chini ya mashimo mapango, wasome hii Biblia ambayo wewe kila siku uko nayo kwa simu na usomi.
Oh yes. Amen.
Alafu siku ya hukumu wewe unataka kulipwa kuliko wale watu. Na wakati hiyo neema ulipewa kama ni ya uimbaji, ya kuhubiri, ya unabii, hiyo neema hautumii. Unangoja tu kila siku utiwe moyo. Wapendwa, anayekutia moyo kwa biashara yako ni nani?
Oh Yesu.
Anayekutia moyo wewe atuendelee na vitu zako mzuri zenye ziko na faida kwa maisha yako ni nani? Lakini kwa nini unakuja hapa unakuwa mzigo hata kwa mchungaji? Au unakuwa mtu ambaye umeokoka, mchungaji anatarajia huyu ni mtu ambaye anafaa kuwa analetea watu ambao ni walevi, wachawi. Anakuja na watu wanasema mimi nimekuja hapa kwa sababu fulani amenihubiria. Nimekuja hapa huyu amenifundisha. Nimekuja hapa nilipatana na huyu mtu akanisaidia, nimekuja kuungana na nyinyi. Huyu mtu mchungaji anakosa. Ile kesi mchungaji anakuwa nayo ya kwamba ako na watu ambaye wanatafutwa, wamepea mtoto wa shule mimba, ndio wanakuja kwa kanisa kutafuta.
Yeah.
Kuna mtu ng'ombe yake imeibiwa na kuna mshirika wake anashukiwa. Sasa kweli hiyo kitu itasaidia kanisa kweli?
Yes, you are right.
Mchungaji anataka kusikia kuna mtu alikuwa mganga amekuja na vitu zake, nilihubiriwa na huyu dada na huyu ndugu, nimewachana na uganga, nimewachana na wizi, nimeokoka. Anasikia kuna kijana anatafutwa, alipatia msichana mimba.
Mena.
Kuna mtu alitoroka, bibi ya mtu amekuja ameoleka hapa kwa ndoa ya pili, bwana yake anamtafuta hapa ndani.
Eh. Eh.
So kweli mchungaji atasikia kitu ya maana kweli?
Hallelujah. Glory.
Sio kama tunaelewana.
Yeah.
So hiyo ndio vitu vilikasirisha Yesu.
Mm.
Yesu akasema kuna watu wametendewa mambo mazuri lakini hawajashukuru.
Mm.
Wale watu wamechukua hii mambo kama vitu za kawaida, wamekosa kile kitu ambacho Mungu alitaka wapate. Lakini Mungu akawaambia nyinyi chezeni na hizi vitu. Kuna watu wengine mahali wakitendewa hizi vitu watashukuru Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Wewe sasa hivi kuna kazi uko nayo, wewe unachezea tu. Lakini kuna mtu ako mahali analia akisema tu Mungu nipatie kazi. Akiingia kwa hiyo kazi ndio unalalamika, yeye akiingia anakuja kutoa ushuhuda, Mungu nashukuru nimepata kazi.
Amen.
Lakini wewe uko kwa hiyo kazi lakini bado ni manunguniko na kulaumu.
Mm.
Hakuna kitu ambayo unashukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Hiyo kitu ambayo unachezea.
Amen.
Wewe uko kwa ndoa saa hii, Mungu amekusaidia, umepata ndoa, mume ni mzuri, ameokoka, lakini kwa sababu unapata mume ameokoka, sasa unaanza kuingiza michezo.
Amen.
Bwana Yesu sana. Because unajua kwamba makofi hayatakupata na mateke, sasa unaingiza mchezo kwa hiyo ndoa.
Amen. Eh.
Na kuna mtu hata kuabudu hawezi abudu kwa sababu ndoa ambayo ako ndani hairuhusu abudu.
Ndoa. Ni mzito. Mena.
Bwana asifiwe sana. Lakini wewe uko katika ndoa unaruhusiwa ukuje mkesha, ukuje kama ni semina, ukuje ibada, lakini wewe ndio uko na michezo.
Watoto.
Bwana asifiwe sana. Na kuna mtu mahali hata anataka kuomba, lakini pastor anamwambia hiyo kanisa hutakanyaga. Na ukikanyaga haurudi hapa. Lakini alikuwa anataka kuja kuomba. Wewe mwenye Uhuru ya kuomba hapa vile unataka, wewe ndio umekuwa jeuri, wewe ndio umekuwa kiburi, wewe ndio umekuwa mtu wa kusambaratisha watu. Na hutaki injili ya Mungu isonge mbele. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema sisi ndio chumvi, lakini chumvi ikiharibika itakanyagwa na itatupwa. Sisi kama watu ambao tumeokoka, tusipoleta matunda ya Mungu, tusipotoa faida ya wokovu, basi ndio utasikia walevi wakituambia barabarani tukipita tukiwahubiria, nyinyi ndio mtakuwa kuni zetu. Unafikiri wanaongeanga vibaya? Wanajua ya kwamba sisi ambao tuliitwa adabu yetu itakuwa kubwa. Ndio maana anasema kwamba sisi ndio tutakuwa kuni. Sasa anaongea na michezo, hakuna kitu Mungu anaongea ati ya michezo. Anataka kukuambia wewe mwenye Mungu aliokoa, kazi yako ukikaa na wamama ni masengenyo. Unapepeta kanisa, unapepeta kanisa, lakini hauwezi kutumia hiyo nguvu kuhubiria hata mtu kwa piloti yako akuje. Huwezi tumia hata kuhubiria watu kwa ushirika ama kwa boma yako mahali unauzana, hauna nguvu ya kuwahubiria uwalete hapa. Chenye uko nacho kwa umekaa ni bishop, pastor na viongozi wa kanisa. Mpaka ule mtu anaona kama huyu mtu ndiye amekuwa mwandishi wa habari hapa, anaongelea kanisa hili, ananiambia nenda kwa kanisa kufanya nini? Huyo mtu anaamua akae kwa nyumba yake. Mwenye amemfanya kukaa kwa nyumba yake nani? Wewe tu mwenye umeokoka. Bwana asifiwe sana. So Mungu anataka kuona uko na faida gani kwake. Wewe uko na faida gani? Bwana asifiwe sana. Na kama hutakuwa na faida, unafaa ukatwe. Na usiwache tu umekuwa umekatwa pale, because mtu ambao unawachwa pale utadunga hata mtu na utamuumiza. Ndio maana unachomwa. Yesu alikataa usibaki pale kwa sababu utadunga hata mtu umuumize. So wewe kazi yako ukatwe na uchomwe, hadi mambo yake yako yameisha. Ukiendelea hapo utadunga wengine sumu. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo Yesu anatuambia neema aliyotupatia watu wa Tiro, hadi watu wa Kapernaumu, watu wa Bethsaida, watu wa Galilaya, wale watu ambao Yesu alifanyia mambo ambao Mungu anatarajia walikuwa wako ni watu wa kushukuru Mungu, walikataa mambo yote ya Yesu mahali Yesu alizaliwa. Wewe sasa hivi familia yenu umezaliwa hapo, umepata baba yako aliokoka, anti yako aliokoka, familia mzima kila mtu ameokoka. Wakisimama asubuhi ni Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umeinuka unaanza kupigana habari za Yesu peke yako. Bwana asifiwe sana. Na kuna mtu amezaliwa akijua tu mambo ya Muhammad na Allah. Yesu akitajwa pale anafaa kuwa anataja akiwa nje ya boma. Lakini wewe uko pale na unacheza hiyo neema. Kuna vitu ambavyo Mungu ametufanyia, kusema ukweli wapendwa. Vitu ambavyo sio mchezo. Nimekuambia kwamba mbona sasa hapa mahali sisi tumekaa. Kuna mahali hata kanisa hakuna. Watu wanaabudu kama wamesimama. Lakini wewe umetengenezewa, Mungu ametuma watu wamehakikisha kwamba utakaa mahali pazuri ukimwabudu. Wewe ndiye haukuji. Mtu mwenye anaabudu akiwa amesimama, hata mahali pa kukaa hakuna, enda mahali anaabudu, one utapata ule anaabudu. Utapata ule mtu ako serious. Masaa ya kuingia ako serious. Mambo ya injili kusonga mbele anatoka. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi ambao Mungu ameshatufanyia vitu, tumebaki watu wa ushuhuda. Tulikuwa hivi, Mungu ametutendea hivi, sasa tumefika. Sasa tunaona ya kwamba haina haja tena ya kuendelea na habari za nani? Za Mungu. Lakini mahali tumefikia, mpendwa, kama hatutakuwa watu wa faida kwa Mungu, basi inabidi tukatwe. Na kukatwa si ya kwamba utakufa, utaishi hapa, lakini Mungu atafunga vitu zako. Mungu atafunga vitu zako utakapo hii dunia, vitu vitakuwa vinazunguka, utalaumu watu, waganga utawalaumu, na wewe ndio uko na nguvu Mungu alikupea juu ya waganga. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hata waganga Mungu atafanya watakutishia. Kwa sababu gani? Umekataa kuchukua nafasi yako. Mungu alikupatia nguvu za kuambia waganga wapeleke huko upumbavu, lakini hao waganga ndio wataweka hata watoto wako watatoka kwa shule. Kwa sababu gani? Ulipookolewa Mungu alitarajia utawaendea uwafundishe, ulikataa. Sasa Mungu anakutega. Sasa watoto wako hao waganga ndio wanaroga, alafu wanaanza kujidai tuliroga na tulimaliza, familia imekwisha. Kwa sababu gani? Wewe uliopewa hiyo nguvu ya kushughulikia wale waganga, wale makahaba, wale washerati, ulikataa. Sasa wale wamegeuka kukuwa walimu wako, wamegeuka wao ndio wanakumaliza badala ya wewe uwamalize. Sijui kama tunaelewana. Sasa swali langu ni moja. Je, faida yako wakati uliokoka ni ipi?
Wewe unafikiri wakati tutapanga laini kama ni mbinguni wakati wa kuhukumiwa, ukisimama wanataka Mungu anataka kuona nyuma yako wale watu ambao uliokoa. Hiyo ndio itakuwa kazi ya kwanza. Mungu anataka kuona wale watu ambao walihubiria walikuwa watu sugu, wakaamua acha wakuje kwa Yesu. Walikuwa watu ambao wameshindwa na mambo ya dunia, kila mtu aliona hawezi kubadilika, wamesimama nyuma yako, utalipwa. Ndio maana wanasema na taji zetu zitakuwa tofauti.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yes, utalipwa kulingana na kazi ambayo ulifanya nini? Ulifanya. Wewe ulifanya kazi gani? Kando na kusengenya kanisa. Kando kanisa likiendelea, wewe kazi yako ni kubomoa. Watumishi wakisimama waweke mikakati mizuri vile injili inafaa iende mbele, wewe kila siku ni kukosoa vile vitu ambavyo vimewekwa. Yaani wewe umekuwa mtu mharibifu, sio mtu wa kujenga. Alafu hiyo siku pia unataka ujipange kwa laini ulipo, unalipa nini? Masengenyo. Utalipa wivu, wewe utalipa chuki wewe. Wewe utalipa mambo ya kugombana.
Yeah.
Hiyo pia tunalipa juu yake. Tutalipwa kwa upendo na uvumilivu na wema ambao tulitenda katika wokovu.
Amina.
Amen.
Wewe utalipa kwa nini? Lakini ile kitu ambayo huwa inanishangaza kwa vitu zetu ndio faida tunatakanga. Wewe ukisaifa yako tu biashara miezi mbili tatu, umeenda hasara, hiyo biashara wewe unafunga. Hakuna mtu hata utangoja pastor kuja kwambie. Bwana asifiwe sana. Miezi mbili tatu kama biashara hii unafanya nini wewe mwenyewe? Hautangoja nabii yeyote akwambie funga. Utafunga, utafute ingine ya faida. Kwa nini kwa mambo ya Mungu ufanyange hivyo? Kwa nini kwa mambo ya Mungu kaeni chini ujiangalie useme kweli mimi nimeingia katika wokovu, wacha nijipeleleze, niangalie ile faida nimeleta kwa Mungu. Lakini tunageuka alafu tunaanza kusumbua wale viongozi ambao Mungu alikuwa. Na nyinyi ndio mlifanya Musa akakataa kuingia. Musa si kwamba alishindwa kuingia katika ile nchi aliyoahidiwa. Kuna watu hata wanafanya mtumishi anarudi nyuma. Nakwambia ukweli. Kuna watu wanafanya hata askofu alikuwa asonge, hawezi kusonga. Kwa sababu gani? Wale watu wanakuwa watu wa kusumbua. Musa alikuwa tu afike mahali anaenda, lakini watu sisi vitina, mawe walifanya mpaka Musa akatoka.
Mm.
Mpaka Musa anafika mahali, Mungu kweli hao watu mimi ndio niliwaumba. Watu wanaweza kukufanya ukose kufika mahali Mungu anataka ufike.
Mana.
Ili kanisa mahali Mungu anataka liende, kuna watu ambao hawataki kanisa lifike pale.
Mm.
Mikakati ikiwekwa, kazi yao ni kubomoa. Alafu siku ya hukumu ndio wako mbele walipwe.
Oh, yeah.
Bwana Yesu Kristo. Mtalipwa nini?
Hakuna.
Utalipa kwa kujenga ama kwa kubomoa?
No.
Utalipa kwa kitu ambacho ulipanda. Kama ulipanda mabaya, hayo hayo tu ndio utafanya nini? Usitarajia kwamba utalipa kitu kingine. So mimi nataka tu nimalizie nikiwatia moyo, tafadhali ndugu na dada, ninawasihi wacha tukae wa faida kwa kazi ambayo Mungu alitupatia. Hakuna mtu mmoja Mungu anamuokoa, yeye kazi yake tu ni kukuja kanisani na kuenda. Mungu anaokoa ule mtu akawe mkombozi kwa wengine.
Amina.
Ukiangalia kanisa la Salvation Army linaandika kwamba Mungu amekuokoa uende uokoe wengine.
Wengine.
Hiyo ndio kanisa ambayo inakwambia kwamba umekuja hapa duniani baada ya Mungu kukutoa kwa giza. Unapokaa na mtu aliye katika giza, juhudi lako ni kumsaidia atoke. Lakini unapata wewe ni mtu mzuri hapa, lakini unapoenda kwa watu walio katika giza, wanakubadilisha kuvaa kwako, unaanza kuvaa kama wao. Wanakubadilisha kuongea, unaongea kama hao.
Ndio hiyo.
Wanakubadilisha wewe kuliko wabadilishe, wao ndio wamekubadilisha.
Ndio hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu anakuokoa ubadilishe walio katika giza. Si ya kwamba kutembea na mchawi ni mbaya, lakini mimi niliandikishana na Mungu ya kwamba nikitembea na mchawi ni lengo ni moja. Ninataka ule mchawi aokoke akuje kwa Kristo. Kama hataki mambo ya wokovu, basi inamaanisha kwamba hakuna kitu nitakuwa na faida nayo. Wacha niendee mwingine.
Hakuna.
Siwezi kushindia wewe mtu mmoja na nikose faida, nikose matunda ambayo nitapeana kwa Mungu. Ukitembea na mtu masengenyo imemshinda, lengo lako mkupilia atoke kwa masengenyo, na akikataa, sio huyo mmoja pekee ambaye ako katika hii dunia, endea mwingine ili ulete huyo kwa Kristo, faida yako ingie. Usibakie mtu mmoja.
Biblia inasema mara nyingine, onya mtu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama hataki, uachane na nini? Endea mwingine, kwa sababu Mungu hajanituma wewe kwa mtu mmoja. Utafanya nikose kuingiza faida, nibaki katika hasara. So kwa wale ambao mmesikia ujumbe, ninawachia neno moja, tafadhali, kwa jina la Yesu, tukawe wa faida kwa kazi ya Mungu na Mungu awabariki.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Haleluya.